Na ni kama kawaida yetu tumemtembelea mahali hapa kwa ajili ya kufanya ya utaratibu wetu wa kufanya ibada za nyumba kwa nyumba. Amen.
Amen.
Na sasa ni wakati mzuri wa kwenda kusikiliza neno la Mungu. Naomba utulivu, tukae kwenye viti vyetu ili tuweze kusikiliza neno la Mungu. Na kupitia fursa hii napenda niwaalike watu wote mahali popote mlipo ambapo sauti inawafikia, tuwakaribishe kwenye ibada hii ya nyumba kwa nyumba, ambayo kupitia ibada hii tunapata fursa ya kuweza kusikia neno la Mungu na kupata maombezi mbalimbali kwa ajili ya wenye shida na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo niwaalike watu wote mahali popote ili kwamba tuweze kuja kuungana kumwabudu Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Biblia inazungumza hata katika Matendo ya Mitume inasema kwamba kanisa la kwanza walidumu kwa moyo mmoja katika kumwabudu Mungu na kuumega mkate nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo na sisi tunapokuwepo mahali hapa, manake tunaumega mkate ambao ni neno la Mungu nyumba kwa nyumba. Ni ibada za kiroho kabisa, na Mungu wetu huwa anapenda kujidhihirisha katika ibada kama hizi. Kwa sababu hiyo ni kuombe tena wewe ambaye uko mahali hapa, tulia kabisa ili uweze kusikia neno la Mungu. Na wewe ambaye uko nyumbani, hebu chukua Biblia yako mahali ulipo, tushirikiane neno la Mungu jioni ya leo mahali hapa. Na matumaini neno la Mungu utakalolisikia litakwenda kukujenga, litakwenda kukubariki na litakwenda kukubadilisha na litakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kwanza, bado naona kuna watu hampo hapa, mko nyumbani kwenu mnapika maharage na kuna wengine mnakaanga chapati sasa hivi. Nataka kusikia amina ya watu walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kama umekuja kwenye ibada na kama uko pamoja nasi, hebu hamia mahali hapa. Amen. Shetani asikusafirishe akakupeleka kwingine. Hamia mahali hapa ili uweze kusikia vizuri kile Mungu ambacho anataka kusema na wewe. Huu ni ujumbe wa Bwana kwa Wanadodoma wote, na ni ujumbe ambao Mungu ameutuma kwa ajili ya kuwaponya watu wa Dodoma, kwa ajili ya kuokoa watu wa Dodoma ili wasiingie katika maangamizi ambayo yameandaliwa mbele ya kila mwanadamu asiyemcha Mungu. Kwa hiyo ujumbe wa muhimu, kama ulishawahi kutulia kusikiliza matangazo ya vifo, matangazo ya msiba, leo naomba utulie usikilize neno la Mungu. Amen. Haleluya. Basi tunapokuwa kwenye ibada hii leo, mahali hapa tutakwenda kushirikiana ujumbe ambao una kichwa cha somo kinachosema tengeneza maisha yako na Mungu mapema kabla siku ile ya hukumu haijafika. Tengeneza maisha yako na Mungu kabla ya ile siku ya hukumu haijafika. Leo tumekuja hapa nyumbani kwa Mama Tekla akiwa mzima wa afya, yuko hai, na kwa hiari yake ameamua kumpa Yesu maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na sisi akiwa kama ndugu yetu tumeona tuje hapa tushirikiane naye na tuombe baraka za Bwana kwenye eneo hili, na tuombe neema ya Mungu kwenye maisha yake ili aendelee na wokovu mpaka siku ile Yesu atakapokuja, ili asiwe na mashaka siku ya hukumu. Tunafanya hivyo kwa sababu ametengeneza maisha yake akiwa hai. Kuna watu wengi hawapendi kutengeneza maisha yao wakiwa bado wako hai. Hawapendi kuingia kwenye makusanyiko haya wakiwa bado wako hai. Wanasubiri siku ya msiba ndio waseme mchungaji njoo, waseme sasa njoo utuongozee ibada. Ibada kwao zinaenda siku ya msiba. Lakini nakupa hongera Esther, kwa sababu ukiwa hai umealika ibada ije nyumbani kwako.
Na ujumbe ambao unakuja leo unasema tengeneza maisha yako mapema ukiwa hai, tengeneza na Mungu kabla haijaja ile siku ya hukumu ambayo ni ya kutisha, ambayo iko mbele ya kila mwanadamu asiyemcha Mungu. Kwa hiyo ndio ujumbe tunaoshirikiana, na nataka tuangalie vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kinatoka kwenye Biblia, kinaitwa kitabu cha Amosi sura ile ya 5 mstari wa 18 na mpaka ule wa 20. Amosi sura ya 5 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Nataka tushirikiane katika eneo hilo.
Nitasoma.
Naam.
Maneno ya Mungu yanasema, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana,
Amen. Neno la Mungu linasema ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana,
kwani kuitamani siku ya Bwana
kwani kuitamani siku ya Bwana
ni giza wala si nuru,
ni siku ya giza wala sio nuru.
ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu,
Ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na mnyama mmoja anaitwa dubu. Kwa hapa kwetu Tanzania sidhani kama yupo kwenye mbuga zetu.
au aliingia katika nyumba akauegemeza mlango wake, basi nyoka akamuuma.
Kuitamani siku ya Bwana, kuitamani siku ya Bwana ni kama sawasawa na mtu aliyekimbia. Hebu soma hapo ulivyosoma sasa hivi vizuri.
Au aliingia katika nyumba
Ni sawasawa na mtu ambaye ameingia kwenye nyumba,
akauegemeza mkono wake ukutani,
alikuwa anakimbia hatari nje, akakimbilia ndani, akaegemeza mkono wake ukutani.
nyoka akamuuma.
Nje amekimbia hatari, halafu akaingia ndani ya nyumba akizani iko salama. Alipoweka mkono ukutani, akakutana na nyoka akamuuma.
Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru?
Je, hiyo siku ya Bwana unaoitamani na Yesu hujampa maisha yako haitakuwa mbaya kwako?
Naam, ni giza,
Naam, ni siku mbaya kwako, ni mbaya sana, wala ina furaha yoyote.
giza sana, wala haina mwanga.
Haleluya! Biblia inasema ole wenu mnaoitamani siku ya Bwana. Unajua tunaishi kwenye dunia, kuna watu hawajampa Yesu maisha yao, lakini wanapopitia kwenye mateso, wanapopitia kwenye shida, wanapopitia kwenye changamoto, watu wanatamani kufa. Kuna mwingine anasema bora nife, mwingine anatamani kujinyonga kwa sababu anaona maisha ya duniani ni mateso, anaona maisha ya duniani ni shida, anasema bora nife. Mwingine anasema bora ninywe sumu ya panya, anafikiri anakokwenda ni kuzuri, alafu hajatengeneza maisha yake na Yesu, lakini anafikiri anakokwenda ni kuzuri. Kwa hiyo anaamua kubeba sumu ya panya na kunywa. Na hata bila shaka anapozungumza na wewe unanisikia, unazo taarifa. Kuna watu wamejinyonga, kuna watu wamekunywa sumu, kuna watu wamejiua kwa namna yoyote ile. Ni watu ambao hawajui kule wanakoenda baada ya kifo, hawajui maisha ya baada ya kuondoka duniani kuna maisha gani, kuna maisha gani. Nabii Amosi anaandika kitabu chake, anaongea na watu ambao wanatamani siku ya Bwana. Wanasema mbona Yesu arudi? Wengine wanasema mbona Yesu ulisema narudi, mbona urudi? Unataka Yesu arudi, umetengeneza maisha yako na Mungu. Waongo tu hapa wanasema kila siku Yesu anarudi, Yesu anarudi, mbona harudi? Basi arudi tumuone. Yesu yuko wapi? Asema anarudi. Unataka Yesu arudi, maisha yako na Mungu umeyatengeneza? Kama Yesu atarudi leo akasema amekuja kulichukua kanisa lake, amekuja kuwachukua watu wake, je, wewe utakuwa ni miongoni mwa watakaochukuliwa au utakuwa ni miongoni mwa watakaoachwa? Utakuwa ni wa namna gani? Kulingana na matendo yako, kulingana na maisha ulionayo. Nazungumza na mtu unanisikia, kama ni mwanaume unanisikia, unayajua matendo yako ulionayo, Unajua kuwa ni mabaya wala sio mazuri.
Amen.
Unajua kuwa ni mwenye dhambi.
Amen.
Unajua ni mtenda dhambi mkubwa.
Amen. Amen.
Lakini unasema Yesu anasema arudi, mbona harudi? Lakini kuna wakati unatamani kufa. Unafikiri baada ya kuondoka duniani usipotengeneza na Yesu kuna maisha mazuri. Moyo wako mwenyewe unakuambia maisha yako ni ya namna gani.
Amen.
Nazungumza na mtu ambaye unanisikia. Najua hapa kaskazini wananisikia, mashariki kuna watu wanasikia, kusini kuna watu wanasikia, magharibi kuna watu mnasikia.
Amen. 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 Hey.
Iwezekana ni mdada, iwezekana ni mama, iwezekana ni bibi, iwezekana ni binti, iwezekana ni kijana unanisikia.
Ndio. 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 Ndio.
Matendo yako yakoje? Maisha yako yakoje? Mungu akiyatazama maisha yako anayaonaje maisha yako?
Ni mabaya sana.
Wewe mwenyewe unajua ni mzinzi namba moja. Kama ni mwanamke, wanaume uliotembea nao umesahau hata idadi yao.
Ndio.
Hata idadi umetembea na wanaume wangapi hujui.
Hey.
Lilipokuja ribabo liliwao, alipokuja kijana kamuwao, akaja mwingine mtoto kamuwao.
Hey. Yes. Amen.
Hauchagui, unajua hilo. Unajua wazi wewe ni malaya mkubwa, wala hakujafichiki.
Amen. Hey.
Hata mtu asipokuambia malaya, unajua wewe ni mimi ni malaya.
Hey.
Wewe mwenyewe unajua malaya ni nani.
Sema pone. Hey.
Malaya ni mtu asiyeridhika na mwanaume mmoja.
Amen.
Kila mwanaume ni wa kwako.
Yes.
Wakati mwingine unajua wewe umekuwa chanzo cha ndoa ya mtu mwingine kuvunjika.
Hey. Hey.
Wewe umekuwa sababu ya familia fulani kuteseka.
Yes.
Watoto wameacha shule kwa sababu yako.
Amen.
Watoto wamekosa chakula kwa sababu yako.
Amen.
Umekamata mume wa mtu, apeleki pesa kwa watoto wake, pesa zote unachukua wewe malaya,
Yes. Amen.
na Mungu anakuona.
Sema pone.
Haleluya!
Amen.
Mungu wa mbinguni anakuona, na huko unajifariji, unasema una dini yako.
Yes. Yes.
Ukikwambia uokoke, unasema mimi na dini yangu, dini ya baba na mama, lakini bado ni malaya.
Ndio. Yes. Yes.
Lakini bado unasema na dini yangu, na dini yangu. Dini yako itakusaidia nini? Dini yako haitakusaidia.
Mzigo.
Dhambi hizo dini haitakusaidia.
Amen.
Najua nazungumza mtu anayenisikia mwenye akili timamu.
Amen.
Hata nyumba unayoishi umepangishiwa na mume wa mtu.
Yes.
Hata kodi yenyewe unalipiwa na mume wa mtu.
Ndio.
Wenzako wanafanya kazi, wanatafuta pesa, wewe umekamata mwanaume wa mtu.
Amen. Amen.
Na kifuani ulipo hapo umevaa rozari inayokuthibitisha wewe ni Mkristo wa dini fulani, na ndani yako kuna msalaba mkubwa, na Jumapili unaenda kusujudu na unaonekana una dini, lakini tukikwambia kuokoka hutaki.
Ni mzigo huo. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Unasema mimi siwezi kuokoka, wajinga siwezi kuwafuata. Unasingizia dini, kumbe ni malaya.
Yes.
Unasingizia dini, kumbe ni changudoa.
Amen.
Unasingizia dini, kumbe ni jambazi, mwizi mkubwa. Dini umeigeuza kichaka cha kujificha.
Ndio.
Unajificha, mi na dini yangu, na dini yangu. Wakikutana na wewe unatembea, utafikiri kweli ni mtu wa Mungu. Umefunika kichwa mpaka na uso, lakini ndani unajijua mwenyewe ni malaya.
Yes.
Unasema unajistiri, mwanamke kujistiri, lakini wanaume uliotembea nao kwa wanafika hata 50.
Amen.
Kila mwanaume ameona uchi wako, lakini uso wako umeufunika. Unasema unajistiri. Hiyo ni stara gani? Jioni ya leo njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu akupe mavazi. Njoo kwa Yesu akupe heshima. Ndio, kuna watu hapo, kunazungumzia wamama, lakini kuna watu na wababa wenye tabia mbaya, wenye tabia chafu, na wenyewe wana dini zao.
Utakuta na dini zake. Sasa mimi siwezi kuokoka na dini yangu mimi. Mimi kila mtu anajua na dini yangu. Dini yangu inaitwa fulani. Lakini mshirikina ajabu, ni malaya ajabu, ni libaba lisilo na heshima, libaba la ajabu, haliriziki na mke mmoja. Kila mwanamke mtaani akipita lenyewe linamtamani, akipita mwembambo namtamani, akipita mwenye oo namtamani, akipita aliyopigwa pasi natamani, akipita mwenye chongo natamani. Umejaa na roho ya umalaya. Wakikwambia uje utoe kanisani sadaka, hutaki. Na sadaka yenyewe wanasema tutoe shilingi 1000 mara 2000, hutaki. Lakini ukienda kwa malaya unahonga hela nyingi. Una malaya umemjengea nyumba, mwingine umemnunulia kiwanja, mwingine umempangishia nyumba, mwingine unamlipia kodi, mwingine unamlipia ada ya shule. Lakini ni mwanaume kuokoka hutaki. Tunakwambia mpe Yesu maisha, unasema na dini yangu. Kwa waganga kila siku fulani, ni mwizi, mla rushwa mkubwa, ni mharibifu, umeharibu maisha ya watu. Kuna mdada umempa mimba, anateseka na mimba yako, umekimbia. Halafu unajifanya una dini. Yaani yeye nilikutana na kijana mmoja hapa sio mbali pale Maua, anajisifia na dini yake. Ukimwambia okoka, anambia mimi na dini yangu nasadiki dini fulani kule inaitwa Parish. Niko parishini mimi. Na kule parishini mimi ni mzee wa kanisa, ni mwanakwaya. Lakini kila kabinti akikaona anakataka, kawapa mimba mabinti wa kutosha, na hakuna binti anayemtunza. Wote anabebesha mimba anaacha, anabebesha mimba anaacha. Ni malaya mkubwa, lakini ana dini. Malaya wana dini zao, wachawi wana dini zao, na wenyewe wanaenda kanisani. Na kuna makanisa machangudoa ndio wazee wa kanisa. Kuna makanisa machangu mawachawi ndio wazee wa kanisa. Utakuta wanasali, wanaingia kanisani kwa unyenyekevu. Mchunguze kwenye kiuno chake na nyoka, mchunguze kwenye kiuno chake na hirizi, nenda chumbani kwake ni mchawi wa kutisha. Hata wewe unayeabudu kwenye hilo kanisa unajua huyo mtu unaendaga kuabudu naye ni mchawi. Na sangura mjua hata kiongozi wako wa dini naye ni mchawi. Unaelewa? Unaelewa? Nazungumza na watu wanaoelewa, lakini unajifariji. Jioni ya leo nina ujumbe kwa ajili yako. Acha kujifariji na dini, acha kujifariji na dini yako. Dini inakupoteza. Saa imefika ya kumpa Yesu maisha yako. Saa imefika ya kumgeukia Yesu. Saa imefika ya kujikabidhi kwa Yesu, ya kumwambia Yesu njoo kwangu, ya kumwambia Yesu nakuhitaji. Haleluya! Jioni ya leo weka dini pembeni. Yesu alipozaliwa alikuja akawakuta wazazi wake wana dini, na kulikuwa na jengo la kuabudia lilikuwa ni zuri, lilikuwa limepambwa kwa dhahabu, lilikuwa na marumaru, lilikuwa na mawe ya thamani. Mariamu na Yusufu wakamchukua Yesu, twende kwenye dini yetu tunakosaliki. Yesu akamwambia twendeni, mimi sikatai, twende nikaione hiyo dini. Alipoingia kwenye ile dini, ameingia wakati wanasali, akakutana na majitu yamevaa magauni marefu meupe, yamekaa mbele ya sinagogi. Lakini alipoyafuatilia yanakula nyumba za wajane. Alipoyafuatilia kumbe yanatembea na wajane walioachwa, yameoa, yanaitwa Mafarisayo. Yako pale yamekaa na magauni marefu, Baba yetu wa mbinguni, oh, utasema ni matakatifu. Wakianza kuomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utafikiri ni watakatifu. Wakiwa wamevaa yale magauni, hata tembea yao inabadilika, ananyata taratibu, utasema jamani, huyu ndo anaingia mbinguni kabisa. Lakini kumbe ni malaya wa kutosha wale watu, kumbe ni machangudoa wa kutosha. Yesu akawacheki. Wakati Mariamu anaanza kurudi nyumbani, akasema ngoja ibada iishe nipambane nao hawa, ibada ikiisha napambana nao.
Haleluya. Ibada ilipoisha, wakati Mariamu anaanza kurudi nyumbani, Yesu akajizungusha, akageuza, akawafuata, akasema, hebu naomba mnieleze hizi tabia mmezitoa wapi? Hii dini ndio inavyowafundisha hivi, hizi dini mlizonazo kumbe mmezigeuza kuwa vichaka. Kwa hili hekalu la Mungu limeligeuza kuwa pango la wezi na wanyang'anyi. Mnakaa majambazi kwenye nyumba ya Mungu, mnakaa wezi kwenye nyumba ya Mungu. Nyinyi mnakula nyumba za wajane, halafu mnajifanya watakatifu, mnaosha vikombe kwa nje watu waone wema, lakini kumbe ni wabaya, wabaya hajawahi kutokea. Maria, watu wakaanza kushangaa, kaka katoto kametoa wapi maswali? Mbona mazito sana? Mbona maneno mazito sana? Mariamu na Magdalena walipokuja wakamkuta kakana wakuu makuhani anaongea nao na wale Mafarisayo. Wakamwambia, mtoto mbona utusababisha? Twende nyumbani, twende nyumbani. Akasema tulieni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia tulia mama, ngoja nizungumze na hawa wanafiki hawa. Hawa wachafuzi wanachafua, wanapoteza watu, wamegeuza dini ni kichaka cha kujificha. Akiwa kwenye mkutano siku moja, Yesu akaamua kuwafungukia wale waandishi na Mafarisayo akasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki nyie. Nyinyi ni wanafiki nyinyi. Viongozi wengi wa dini ni wanafiki, ni wanafiki, ni waongo. Wanaujua ukweli, hawataki kukubali ukweli. Wanajua kwa njia ya kwenda mbinguni ni kuokoka, ila hawataki kusema. Hawataki kusema kwa sababu Mungu wao ni tumbo. Wanatumikia matumbo yao, wanatafuta pesa. Wanajua wokovu ndio njia ya kweli ya kwenda mbinguni, ila hawataki kusema. Mashehe wengi wanajua Yesu ndio njia ya kweli na uzima, ila hawataki kuambia watu wao. Wanapindisha, ila wanajua kwamba Yesu ndio njia iliyonyooka, Yesu ndio njia ya kweli. Wanafahamu, maustazi wengi wanafahamu dini ya kweli ni kumpa Yesu maisha. Wanajua. Jioni ya leo sikiliza, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Nataka nisome kitabu kingine, muda wangu umeisha. Ilikuwa ni Amos sura ya 4. Amos sura ya 4. Ulikuwa mstari kuanzia wa 6 kwenda, lakini tutasoma sasa, maana tayari muda wangu umeisha. Biblia inasema kwamba nimejaribu kuwashitua kwa kuwapiga na magonjwa, kwa kuwapiga na shida, ili mgeuke, mgeuze, mje mtubu dhambi, lakini mmekataa. Mungu anawaonya wanadamu, ameleta kila aina ya matukio ya kutisha kwenye maisha ya mwanadamu ili ageuke, lakini amegoma. Sikiliza nikwambie, kuna siku mbaya inakuja mbele yako, kuna siku ya hatari, kuna siku ya shida. Siku ya leo unaposikia neno hili, geuka, mpe Yesu maisha. Kuna siku ya kifo. Tunapozungumza siku ya kuja Yesu, kuna siku Yesu atakuja mawinguni, lakini kabla Yesu hajaja, anaweza kaja kwa mtu mmoja kabla hajaja kwa watu wote. Akakufuata kuja kukuchukua wewe umfuate. Atakuja kukuchukua siku ya kufa, siku ya kifo chako. Unakufa, kila mwanadamu atakufa. Je, baada ya kufa naenda wapi? Je, baada ya kufa naenda wapi? Na utaenda kusema nini mbele za Mungu? Kwa sababu kifo kinatokea ghafla. Hakuna mtu anayepanga nitakufa kesho, lakini kifo kinakuja katika saa usiyodhani, katika saa usiyopanga. Magufuli alitokea kuzindua daraja kule Kigamboni, akahutubia, akanyamaza kimya moja kwa moja mpaka leo. Ndugai alitoka kusikia matokeo ya ushindi wa kura za maoni ya ubunge, aliporudi akanyamaza mpaka leo, anasubiri kwenda kuzikwa. Ghafla. Usizani kwa sababu una pesa hutakufa. Usizani kwa sababu unaishi kwenye nyumba nzuri yenye marumaru na vioo hutakufa. Usizani kwa sababu unatembelea usafiri mzuri hutakufa. Kifo hakichagui. Uwe na afya nzuri, uwe mwembamba. Unaweza ukawa na afya nzuri ukafa ukawaacha waliokonda. Unaweza ukawa na pesa nyingi ukafa ukawaacha masikini. Unaweza ukawa na nyumba nzuri ukafa ukamwacha anayeishi jalalani. Maisha ya mtu yako mikononi mwa Mungu. Mungu ndiye anayeamua uishi muda gani. Sio elimu yako, sio pesa zako, sio cheo chako. Mungu ndiye anayeamua uishi muda gani, ufe muda gani.